Dashi,
Naam.
hivi unakumbuka kitu kimoja kwamba wakati unanitorosha nyumbani wazazi wangu hawakupenda na tulitoroka, yani kwa sababu ni shetani tu, na hiyo ndio roho yataka yote mpaka mimi nikatoroka. Umenitorosha, tumeenda kwako, nimekaa miezi 6, nione na ujauzito huu. Wazazi wangu kwamba yani walikuwa hawakupenda, na hadi sasa hawajui mimi nipo wapi, hawajui mimi nakula nini. Nimekaa kwako leo hii unaniambia nirudi nyumbani, tumefika hapo unaniambia kwamba wewe nenda. Mimi nikienda kule watanionaje au watanipokeaje? Twende wote. Ili nikifukuzwa tunakusanyana tena kama tulivyoondoka mwanzo, na mara pili tutarudi tena hivyo hivyo.
Najma, mimi nimekwambia nakuacha hapa, sio kwamba nina lengo baya. Haikuwa hivyo. Ninachokimaanisha kwamba hatujui wazee wamemaindi vipi. Hatujui wazee wetu sisi wanatufikiriaje sasa. Kwa sababu mimi sifahamiki nyumbani kwenu. Kwa lengo langu mimi uende kule kwa wazee. Baada ya kwenda, kitakachojiri chochote utanipa ishara yoyote, mimi siondoki hapa mpaka nahakikisha mambo yamekaa sawa. Sijui umenielewa. Kwa naomba, sio kwamba sikupendi na sio kwamba nimekuacha hapo kwa ubaya, hapana. Wewe nenda. Kitakachojiri kama itakuwa amekupokea vizuri, basi mimi nitajipanga tena kwa mara ya pili ndo nije. Sio tufike tu kurubu tunafuatana hivi, hatujui wazee wana hasira gani. Mimi naona kama maisha yangu yatakuwa hatarini. Kwa hiyo cha msingi wewe nenda, mimi nipo hapa. Kama watakuwa wamekufukuza basi tutajua tunafanyaje. Kama watakuwa wamekupokea basi mimi nitarudi, kisha nitajipanga tena, then tutapanga mambo mengine.
Dashi.
Naam.
Sawa, mimi nimekuelewa. Taenda.
Sawa, wewe nenda. Yaani usihofie chochote. Yaani mimi niko nahakikisha usalama wako unakamilika. Sawa?
Ah, sawa.
Wewe nenda, mimi niko hapa.
Bora nivunge kinyonge, kila siku majanga nishazoea, yalinikuta mazonge, nikanenepa kichwa mwili kupungua.
Baba, baba, dada yule.
Na miezi 6 ndo unarudi leo. Ah, hii haipo sawa kabisa. Ah.
Baba.
Kelele nakutaka wewe na leo kutia mimba ndo muje hapa, pumbavu nyinyi.
Baba nisamehe.
Toka!
Najma, vipi?
Baba ashachange hataki. Tuondoke tu.
Lakini baba yako sio mkali sana anavyoonekana.
Ni mkali wewe, alitaka kunipiga pale.
Twende, mimi mtoto wa kiume nitajua tunafanyaje.
Sawa.
Usijali, sawa? Ah, twende. Habari baba.
Wewe ndo umemtia mimba huyu?
Najma.
Nakuuliza wewe ndo umemtia mimba huyu?
Ndio baba, nimemtia mimba. Mimi ndo nimemtia mimba.
Ah, sasa subirini hapo, nakuja mara moja. Kaeni chini, nakuja mara moja. Kadabla, Yuli, Fidi, kuna kazi yangu nataka niwape.
Wa kazi gani tena nyuma yetu?
Twendeni huku tunaongozana, nitawaambia.
Ah, sio kama hivyo sasa.
Kujaga kutuchukua kama hivyo kama ng'ombe mzee.
Kwa kama hivyo wapi?
Twendeni nitawaambia. Kazi ya muhimu.
Twendeni twendeni wanangu, sasa kuja kutupa madili sasa hivi jioni.
Oa, si kutucholesha hatutaki unajua.
Eh?
Twendeni ndugu zangu, twendeni, twendeni.
Ndio tunakwambia kutucholesha hatutaki.
Nitawaambia.
Kasa wewe kwa chochote angalau siku moja wauni, eh?
Twendeni.
Oh, mkumbuke mzee huyo mwanangu, wewe mambo yake huyo.
Wewe tembea.
Kamata huyu.
Nisikizeni kwanza.
Kelele, kamata huyu.
Nisikizeni kwanza. Nisikizeni kwanza.
Ongea nini? Ngoja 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 ngoja.
Nisikizeni kwanza.
Bado face tu. Wewe unataka ongea nini?
Mimi naomba
Unataka ongea nini?
Haya, sikilizeni.
Unataka ongea nini?
Ah, ngoja hata kuongea nini?
Unataka ongea.
Aongea anataka kuongea.
Faza.
Wewe subiri kwanza. Ongea kitu kilichokuwa cha uhakika. Sisi hatuna utani na wewe, sawa?
Mimi naomba mnisikilize na natumai mtanielewa.
Ehe, nakusikiliza.
Faza, mimi kweli mwanao nimemtia mimba. Lakini mimi dhamira yangu mimi hapana.
Ulijali. Kumbe.
Kama atazaa mtoto wa kike, nitakupa nyumba moja, gari moja na pesa milioni 1 ya kuanzia maisha. Lakini kama atazaa mtoto wa kiume, nitakupa nyumba mbili na gari mbili na pesa milioni 2 ya kuanzia maisha. Lakini kama atazaa mapacha, nitakupa gari 4, nyumba 4 na pesa milioni 4 ya kuanzia maisha.
Je, kama itatoka?
Kelele, atatia nyingine.